Cha kijani. Cha kijani. Switch.
Kila kitu wenzetu. Ishapokelewa.
Nadhani amepokea.
Oh yeah.
Anyway, sawa. So leo kwenye Cha Kijani tunapiga story na mpenzi wake na Jacqueline Wolper, anaitwa Rich Mitindo, na nimemtafuta ili tuweze kupiga naye story mbili tatu aweze kutuchana vile ambavyo hatuvijui kuhusiana na Wolper kwenye mahusiano. So first of all, nikataka kujua kwanza ulikutana vipi na Wolper na ilikuchukua muda gani mpaka kumapproach na mpaka akakubali kuingia kwenye mahusiano na wewe?
Kwa mara ya kwanza nimekutana naye, nakumbuka ilikuwa tulikutana Bongo, yani tulikuwa washikaji Bongo hapa, akaja China tukawa washikaji, huku tunaendeleza harakati. Mapenzi yalitokea tu, unajua damu zikishaendana wawili.
Na okay. So Wolper udhaifu wake mkubwa kwenye mahusiano ni upi?
Napenda sana zawadi, surprise surprise hizi anapenda sana.
Zawadi nyingi.
Wolper ni mwepesi wa kuumia kwenye vitu gani hasa? Yaani kitu gani kinaweza kikamuumiza haraka?
Huko ana wivu, hata simu hata mwanamke akiingia akisikia sauti ya kike tu, iko kitu kinamsumbua sana, kinaweza kumpa stress yani siku nzima.
Okay. Na ukitoa fashion na uigizaji, toka umemjua umegundua ni kitu gani kingine ambacho anapendelea zaidi?
Ya, anapenda sana biashara, yani biashara ambayo inamuingizia hela. Unajua Mchaga, yani ukiwa fashion na mambo yake ya kuigizaji, anapenda sana biashara tofauti tofauti, anapenda sana kujaribu biashara tofauti tofauti.
Na Wolper akiumizwa na jambo huwa yuko vipi? Ni mwepesi wa kushare na mtu wake wa karibu au ni mtu ambao anakausha sana?
Mtu wa karibu ambaye anamwamini, mfano kama mimi tunaaminiana, kwa sababu mtu yote akinikosea lazima atanipigia simu kuniambia kwamba nina kitu kinanikwaza, kinaniumiza, lazima atanicheki. Kwa hiyo mtu ambaye karibu anamwamini, ili tupeane ushauri tunafanyaje, yani mtu ambaye anamwamini.
Na ni kitu gani ambacho anagusia mara nyingi kutamani kwenye maisha yake?
Kuanzisha familia, kwamba kupata mtoto, unajua zile nawishi sana apate mtoto siku moja, kuwa na familia ambayo yani kujaliana, kuwa na familia baina mimi na yeye, yani kila siku ananigusia ili tufike mbali.
Lakini pia natamani kujua ni story gani kubwa ya maisha yake Wolper alishawahi kukugusia na hukuwahi kutegemea kama angeweza kugusia hicho kitu.
Kila siku ambacho ananiambia kwamba sio watafutaji sana, kwa sababu yeye mwenyewe alianza umachinga, yani unajua zile anapisha sabuni, kuuza barabarani, yani ananiambia yani mimi maisha yangu lichi. Sometimes mimi naanza napitisha sabuni kwenye tenga hivi nimebeba kichwani, yani nikikumbuka hizo hapo naamini kwamba nilipotokea mpaka sasa hivi nilipofika, na mimi tu nitazidi kufika mbali.
Okay. Na Wolper hapendi kufanya shughuli gani ya nyumbani na yuko hata tayari kumlipa mtu ndo aweze kufanya hiyo shughuli?
Shughuli za nyumbani, kwa sababu kupika anapika, kupiga deki anapiga. Sijaona kiukweli. Labda shughuli ambayo hajui pale nyumbani kusafisha piscine ndio tunamlipaga mtu.
Okay. Na ni story gani ambayo Wolper hapendi kabisa kuzizungumzia kwenye maongezi yake na ukimgusia mnaweza mkazinguana?
Naona labda kuzungumzia mahusiano yake yaliyopita. Hapendi kusikia na hapendi hata kutaka kujua kwamba, yani kumzungumzia mtu wake labda aliyopita, si nani nani, na hapendi kabisa.
So ukimletea story za ex lazima tu mtazinguana. So that's it kwenye Cha Kijani leo tumepiga story na mpenzi wake na Wolper. Na of course nikataka kujua pia ni kitu gani ambacho anakumbuka alishawahi kumfanyia Wolper na akamind sana. So kitu gani ambacho Rich ushawahi kumfanyia Wolper akakumind sana?
Yani hapendi mimi nimuongopee. Yani akijua kabisa kama nimuongopea na ni mind, anajua unamuona kabisa kwamba kashajua ukweli hasa kwamba nimuongopea lazima ni mind sana. Nakumbuka kuna yani nilikuwa namuongopea kwamba nafika sasa hivi hapo kumbe ni kwenye yani mambo mengine yani. Kwa hiyo nimemweka ile yani alibadilika sana. Ananiambia kwa nini sasa unakuwa muongo?
Mambo ya kuongopeana ndo kitu ambacho Wolper hakielewi kabisa. So that's it kwenye Cha Kijani leo tumepiga story na Rich Mitindo na ametuchana mastori kibao kuhusiana na mpenzi wake ambaye ni Wolper. So yo guys, mtanisamee leo sauti yangu kama haiko poa hivi eh?
Cha kijani. Cha kijani. Switch.